Kiba kutokea kwenye game ya muziki Bongo Flava ambaye ni mmiliki wa lebo ya KingsMusic Records bana inayosimamia msanii kama Abdukiba, msanii Tommyflavour pamoja na msanii K2ga kutokea pale KingsMusic Records bana, ambaye this time tunaona na trending na ngoma zake mbili, Speak About ngoma Bado, lakini pia Speak About ngoma Isabella ambayo of course iliachiwa siku ya jana video yake kupitia mtandao wa YouTube kwenye official YouTube channel ya mtu mzima K2ga, au sio? Sasa kama unavyofahamu kwa mwaka huu wa 2020 bana Alikiba of course aliachia kazi zake mbili, Speak About ngoma Dodo and then ngoma So Hot, au sio? Lakini pia kama unavyofahamu when you talk about ngoma Dodo ni moja kichupa ambacho of course kimefanya maajabu mengi kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, au sio? Lakini pia kama unakumbuka ni moja ya ngoma ambayo of course ilisimama nafasi ya kwanza kwenye trending tab ya nchini Tanzania kwa almost wiki mbili, na kwa mwaka huu 2020 hakuna ngoma ya msanii yoyote kutokea kwenye game ya muziki wa Bongo Flava ambayo of course ilisimama kwenye trending tab ya nchini Tanzania kwa muda mrefu kama ngoma hii ya Dodo ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. Lakini pia kama navyokusanua mpaka muda huu ni kwamba ngoma hii ya Dodo ya mtu mzima Ali Saleh Kiba tayari na watazamaji zaidi ya milioni 9 kupitia mtandao wa YouTube kwenye official YouTube channel ya KingsMusic Records. Lakini pia huenda ikawa ngoma ya mtu mzima Alikiba ambayo itapata viewers wengi kwa muda mchache kulinganisha na ngoma zote ambazo msanii Ali Saleh Kiba amewahi kurelease kwa miaka kadhaa iliyopita, kwa sababu ngoma ya mtu mzima Alikiba ambayo of course ina watazamaji wengi ni ngoma ya Mwana ambayo mpaka this time ninavyokuambia ina watazamaji milioni 21 kupitia mtandao wa YouTube kwenye official YouTube channel ya Alikiba. Lakini pia when we talk about Dodo ni moja ya kichupa ambacho of course tayari kina watazamaji wengi kwa muda mchache, kwa sababu mpaka this time ninavyokuambia ni kama ngoma ambayo imeachiwa miezi 4 iliyopita kupitia mtandao wa YouTube, lakini pia nimekuambia kwamba ina watazamaji zaidi ya milioni 9 kwa muda mchache, au sio? Lakini pia Dodo ya mtu mzima Ali ni moja ya kichupa ambacho of course kilipata streaming nyingi kupitia mitandao tofauti tofauti. Speak about kule Audiomack, Boomplay, Mkito, Spotify, iTunes, Tidal ni moja ya kichupa ambacho of course kilipata streaming za kutosha, na mpaka this time ninavyokuambia ni moja ya ngoma ambayo mpaka this time inaendelea kufanya poa kupitia digital platform tofauti tofauti, au sio? Lakini pia when you talk about ngoma So Hot ni moja ya kichupa ambacho of course kiliachiwa miezi miwili iliyopita kupitia digital platform tofauti tofauti za kuuzia mziki mpaka this time ninavyokuambia kule YouTube ngoma hii ya So Hot ya mtu mzima Alikiba tayari imefikisha watazamaji milioni 2.8 kupitia mtandao wa YouTube ndani ya miezi miwili. Ngoma hii ya So Hot of course ilipandishwa official kwenye YouTube channel ya mtu mzima Alikiba maarufu kama KingsMusic Records, maana ilikuwa tarehe 8 ya mwezi wa 7 2020, au sio? Lakini pia mpaka this time moja ya mchongo ambao of course nimeona nikusanue we shabiki ambaye of course umekuwa ukifuatilia mziki wa mtu mzima Ali Saleh Kiba kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava ni kwamba ngoma hii ya So Hot mpaka this time tayari of course imepata streaming zaidi ya 114,000 kupitia mtandao wa BOOM Play. Lakini pia when you talk about BOOM PLAY ni moja ya mtandao mkubwa of course ambao of course wasanii wengi kutoka kwenye game ya muziki Bongo Flava na barani Afrika of course wamekuwa wakiweka ngoma zao pale, kwa sababu of course ni mtandao ambao unafuatiliwa worldwide, nikimaanisha kwamba ngoma ambazo za wasanii ambao wanatokea nchini Tanzania of course zimekuwa zikisikilizwa na watu kutokea nchi tofauti tofauti. So kupitia ngoma So Hot ya mtu mzima Alikiba of course tayari wameshasikiliza zaidi ya watu 114,000 kupitia mtandao wa BOOM Play, au sio? Bana, hii ni rekodi kubwa ambayo of course mtu mzima Alikiba of course anaendelea kuiweka kupitia project zake mbili ambazo ameachia kwa mwaka huu 2020. Una mtazamo gani kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na ngoma za mtu mzima Alikiba kuzidi kufanya maajabu kupitia platform tofauti tofauti za kuuzia mziki? Bana, dondosha maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu wezavyo. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, au Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time.